Media, and of course, this is one of the leading and amazing show, not only in Kenya but also in Africa. I'm so excited to meet one of the Gen Z manze. I'm so excited. So of course, kama huja subscribe kwanza finya hiyo subscribe button na mambo itakuwa best in the world. Ni aje?
Yes sir, niko poa my G.
Unaitwa aje?
Gotha MGOTHE, mtoto sura mbaya roho safi, niko live. Yeah, hiyo ndio jina yangu kamili my G.
Jina lako kamili?
Gotha wa MGOTHE. Yaani ukiona mtoto sura mbaya roho safi pale maandamano, it is me.
It is you.
It is me, man.
Yeah.
Yeah.
Today are you in uniform?
Wewe ukiona hii Tecno unajua tu Gotha MGOTHE ako in, ako ndani.
In uniform.
Totally in uniform, officially in uniform. Na ukiona kofia juu, kuna mwingine kweli?
Ni wewe tu.
Gotha ni mmoja.
Bro, siasa pale zinanoga tu.
Yeah.
Kila siku tu.
Lazima zinoge.
Yes.
Lazima kieleweke.
Lazima kieleweke.
So unaona sura ya Jaluo ambayo iko one time. Ndio hii hapa.
One time.
Gotha MGOTHE, na si tafadhali, na si banduki, na si tingiki.
Yeah.
Mimi ni wa one time mpaka no one time ahead.
Nikuulize aje?
Ask me.
Tumeona nini wakisema Gachagua akitoka majuu wanamshika. Vipi kuhusu wewe?
Ai! Kwani mnataka nikuwe mwende wazimu? Huyo akashikwa, so long as anaitwa Moge Koyo. Huyo akaguzwa tu hivi. My friend, you will see me like a fire without smoke.
Yeah.
Mimi ndio nitakuwa wa kwanza kureceiviwa. Kabla hiyo DCI receive Gachagua, I'll be the first person to be received. Because you can't arrest Gachagua without no reasons. Because amesema there's no hataki government. That man akiguzwa ndio mtajua mimi ni Kikuyu. Yani ask me, sir.
Nikuulize aje? Si uliona bado pale Gen Z walikuwa State House. Vipi kuhusu wewe?
Wale si Gen Z. Omosho wana mwenye kuna watoto 15, huyu ni Gen Z mgani? Omosho ana huyo mzee. Who is Gen Z? Omosho wana hawa kina Gaucho.
Omoshi, unataka kusema si Gen Z?
Gen Z wakikuwa pale ni za bangi na pombe na hii kununuliwa State House. So Gen Z mgani ya kunywangi soda? Sisi tunapenda vitu tamu tamu hizo. Tungekunywa soda. Zile zilikuwa ni old old model.
Na
Wale ni wazee guka wakwero.
niliona pale bado walipewa soda alafu wakamwaga wakasema si
Hawakumwaga wakunywangi, wale ni wezi. Wezi wanakunywa pombe. Hapo maisikia mwezi ameenda kuvunja duka ya soda. Hao wanavunja duka za wine na ma chain na nini. Kina Omosh wana zile ni sura za kuita Gen Z. Kwenda shule, they know nothing about schooling. Vichwa mwingine ni wa Burundi, mwingine sijui ni wa Congo. Hakuna mtu pale ati unaweza sema ni Gen Z. Thieves.
Thieves.
Ile angesema goons empowerment, si Gen Z empowerment. Mi kama huku niona pale, mean there's nothing.
Goons.
Wale ni goons empowerment, si Gen Z empowerment.
We kwa nini hukuenda kwanza?
Utaenda kwa ujinga, wezi mali wezi wako. Mwizi ameita wenzi wenzake. Kwani Ruto anakuwa mtu mzuri? Ule ni thief, ameita thieves. Yeah, mimi si mwizi. I can't follow thieves. I'm not a thief. Mimi nimesema nchi yangu. So wale walikuwa pale, those are thieves. Na waliitwa na mwizi.
Sawa.
Mwizi ameita na wezi wenzake.
Tukitoka huko bado hapa hapa Nairobi, Babu Owino anataka governor. Unasapotiwa ama vipi kuhusu wewe?
Story na governor hata usiongelele. Hiyo hata si ati ya babu atoke kwa gari aanze kukampeni. Babu alichukua ngware. Si kitu tunangoja tu ni apishwe.
Ashachukua.
Ai, babu alichukua governor kitambo. Ule mwizi anaweza kuwa governor tena? Ule anatembea na wezi goons. Ati Sakaja sijui Sakaja ngumi mbwegze za nini?
Si uliona walimshangilia huko?
Ngumi ni jamu. Ngumi ni jamu. One time, ngumi ni moja. One time siku zote. Hizo mbwegze hizo za Sakaja hizo atapeleka huko Geshagi huko.
Sakaja.
Hata mimi simjui, simtambui mimi. Mimi natambua babu kwa sababu babu governor 2027.
2027.
Ai, hiyo si siri.
Hiyo si siri.
Ai, si tafadhali.
Sasa tukuje kidogo tujue more about you kidogo tu, si ndio?
More about me.
More about you.
Mi kama kawa Gotha MGOTHE, Emmanuel Ouma Mwangi, mi ni Mjaluo natoka Siaya County, na hiyo ndio jina yangu.
Yeah.
Ukisikia Emmanuel Ouma Mwangi ni mimi sasa. Nimesimama each and everybody at 27 years old, turning 28 December, na mimi napenda nchi yangu. Single, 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 single.
Searching.
Sitasema hiyo, jimalizie hapo kwenye comment section. So tuko pamoja na lazima kieleweke. Mimi ukinitafuta Kasarani ndio base, na mimi tu ni wa one time siku zote na si change slogan. Hiyo ndio yangu.
Aje mafans wako utawaambia aje? Watu wengi wana
Mafans wangu kama kaa kama dawa ni kujituma, na nikijituma niwapatie kitu tamu tamu, nyinyi mna like na tunasonga nalo. As we don't follow, hatufuati upepo, sisi tunaenda na steps.
Wewe ni one time.
Mimi wa one time. Mimi mkiona mtaninunua, babangu ako na ploti pale, nitauza kama ni pesa nataka nitakuwa nayo kwa mfuko.
Kila siku.
So si story na kuniambia ati money, money is not everything.
Yeah.
People are everything.
Yeah, wanafaa wajue watu ndio everything, si pesa.
Yeah.
Imagine hiyo pesa hata upewe milioni ngapi, ukikufa ikuziki. Hao wananchi ndio zote na niko nyuma ya Riggy G.
Ambia watu wa subscribe kwa hii channel.
Kwenye YouTube pale wamesema una make sure una subscribe pale TikTok, IG, kila mahali wako pale. Make sure mnafanya zile vitu za bell na ku like, alafu tunasonga na lao, sio?
Nikuulize aje, una feel aje vile family kupata like kila kwa social media yoyote ile na kuona pale watu umetrend sana, una feel aje?
Ask me, sir. Aya, mi feel comfortable tena na feeling nikiwa fiti, cause hata polisi moja akijaribu kunishika ati nimekojoa hapo, my friend, I immediately anamalizwa tu hapo. Hata nikiwa niko na kesi na kuambia siwezi shikwa tu hivi mandazi mandazi, cause dunia imeniangalia hivi, the world is watching me. Na wanajua Gotha Mgothe is a totally innocent child na mimi nakuanga innocent. Cause hizo maandamano zote umai nione kwa duka ya mtu nikipora? Since maandamano yaanze umai niona?
Sijai kuona.
Nasimamanga na ukweli. Kitu ilifanya niingie parliament, nilikuwa njaa na nikapata chakula imeiva na mimi singeacha.